Gharama ya vita vya Ukraine na Urusi. Koti la babu halikosi ugoro. Nasikia nchi ya Haiti sasa hivi inaendeshwa na wahuni baada ya Rais Jovenel Moise kuuawa. Kauli ya Myahudi Zelensky.
Ukraine needs up to $7 billion a month to cover the state budget deficit.
Mwanzo nilisema ya kwamba vita vina gharama kubwa sana, na mshangao wangu ni kuendelea kumshangaa Zelensky kwa kuamua kugeuza Ukraine kama lango la wabakaji na mamluki kutoka mataifa 16 ulimwenguni kote. Ameamua kugeuza Ukraine kuwa Syria ya Ulaya Mashariki, na sasa anahitaji dola za Kimarekani bilioni 7 kila mwezi kwa ajili ya vita, na kwa hatua hiyo ni kuingiza Ukraine katika madeni yasiyokwisha, vizazi na vizazi vitalipa. Kulingana na utabiri wangu wa mwanzo, nilisema ya kwamba uharibifu wa kivita utamgharimu Ukraine hasara ya bilioni 700, na kulingana na Myahudi anasema ya kwamba gharama ya kuijenga upya Ukraine ni dola bilioni 600 is needed to restore everything that has been destroyed. Ameshawishiwa na Marekani kuingia vitani, naye kichwa kichwa kaingia, na ukweli ni kwamba Marekani hajawahi kushinda vita. Acha nikukumbushe vita kati ya Marekani na Korea Kaskazini, alishindwa vibaya mno. Kutokana na hatua kubwa aliyopiga Marekani katika vita vya anga, Korea Kaskazini walipata shida sana na mashambulizi ya angani ya Marekani. Vita vile ambavyo vimesahaulika kwa sasa vilikuwa funzo kwa Korea Kaskazini, maana walikaa wakatafakari kwamba walikuwa nyuma sana katika silaha za kivita na walihitaji kuanza upya kijeshi. Hivyo kuanzia mwaka 1970 walipewa teknolojia ya kutengeneza silaha nzito na angamizi, tena za masafa marefu na masafa mafupi, yani wastani, maarufu kama ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Teknolojia hiyo adimu na adhimu walipewa na Urusi, pia wakisaidiwa pakubwa na China. Silaha hizo zina uwezo wa kuvuka bara moja kwenda bara lingine, na ndiyo silaha ambazo ni hatari kwa sasa, ukiachilia mbali hydrogenic weapons ambazo bado kwa sasa hazijaanza kutengenezwa kwa kasi na mataifa makubwa. Japokuwa mataifa makubwa kiuchumi wanayo, sema wanafanya kwa siri. Hivi leo Wakorea wanaisumbua Marekani na dunia kwa ujumla, na biashara yao kubwa ni silaha za kivita ambazo wanauza Mashariki ya Kati na Afrika katika mataifa machache, lakini kwa siri kubwa sana. Bunge la Marekani kila siku wanakaa vikao kujadili jinsi gani wanaweza kuishambulia ama kuidhibiti Korea kwa kuendelea na utengenezaji wa makombora hayo. Hakuna ubishi kwamba Marekani ndiyo taifa lililoendelea pakubwa katika silaha za kivita na za kisasa zaidi, lakini hata hivyo miaka ya karibuni amepata wapinzani kama China na Urusi. Wanapatwa na ukakasi, maana hawajui uwezo halisi wa Korea Kaskazini, maana taifa hilo linaendeshwa kwa siri kubwa mno. Wamarekani wenyewe wamekubali mziki wa Korea Kaskazini, ndiyo maana wanahangaika naye kila kukicha, pamoja na kumwekea vikwazo vya kiuchumi na kufanya mikutano na kiongozi wa taifa hilo, lakini bado imeonekana ni ngumu kwa taifa hilo kuacha kutengeneza. Yaani ni bora wale nyasi kuliko kuendelea kufanya hivyo. Hivyo wanajadili namna gani wanaweza wakazuia mizinga ya Korea Kaskazini, ila bado kazi imekuwa ngumu sana. Ijue historia ya vita hivyo vilivyotokea mwaka 1950 hadi mwaka 1953. Vita ya Korea ya karne ya 20 ilitokea kati ya mwaka 1950 hadi 1953. Ilianzishwa na Korea Kaskazini iliyovamia Korea ya Kusini. Korea ya Kaskazini ilisaidiwa na Jamhuri ya Watu wa China na Umoja wa Kisovieti Urusi. Korea ya Kusini ilisaidiwa na Marekani hasa, lakini Marekani ilishiriki katika vita hii kwa kuvaa mwamvuli wa Umoja wa Mataifa UN pamoja na wanajeshi wa nchi zingine kama 16. Katika miaka mitatu ya vita hii, mapigano ya maadui yalifika karibu kila sehemu ya rasi na mateso ya wananchi, yaani raia, pia ya wanajeshi kwenye pande zote yalikuwa mabaya sana. Damu ilimwagika kuliko kawaida. Lengo kuu lilikuwa kuhakikisha wanaifuta nchi inaitwa Korea Kaskazini na kuziunganisha ili kupata taifa moja tu. Lakini yote haya yalikuwa ni malengo mapana ya Marekani katika kuangusha utawala wa Kisovieti Korea Kaskazini. Si rahisi sana kutaja idadi ya wahanga wote, Awamu ya kwanza ya vita, makadirio yanataja karibu milioni 4 ya watu walipoteza maisha, huku wanajeshi hadi milioni 1.2. Katika awamu ya kwanza kuanzia mwezi wa Mei mwaka 1950, jeshi la kaskazini lilivamia Korea Kusini likateka mji mkuu wa Seoul na kusukuma watetezi hadi kusini ya rasi ya Korea. Lililobaki mnamo Agosti hadi Septemba 1950 lilikuwa eneo la Pusan pekee. Kuingilia kati kwa Umoja wa Mataifa na Marekani tarehe 30 Julai mwaka 1950, Baraza la Usalama la UN iliamua kuingilia kijeshi dhidi ya uvamizi kutoka Korea Kaskazini. Azimio hili lilipita kwa sababu Umoja wa Kisovieti haukuhudhuria vikao hivyo, ulishindwa kupiga veto yake ya hapana. Jeshi lililoingia kwa niaba ya Umoja wa Mataifa liliunganisha vikosi kutoka nchi 22, jumla ya askari 500,000 na wengi wao kutoka Marekani. Katika awamu ya pili, jeshi la Umoja wa Mataifa lilifika Pusan kuanzia Agosti 1950. Ndege za Marekani zilishambulia barabara, madaraja na jeshi la kaskazini kote kwenye rasi hiyo. Korea Kaskazini ilikosa ndege za kijeshi. Jeshi la Marekani na Korea Kusini lilielekea kaskazini kwa mbio na kuteka Seoul tena tarehe 21 Septemba 1950. Likaendelea kuwarudisha Wakorea wa Kaskazini, pia kuteka mji mkuu wa kaskazini wa Pyongyang tarehe 19 Oktoba hadi kukaribia mpaka wa Korea na China kuanzia mwisho wa mwezi wa 10 mwaka 1950. Mashambulio ya ndege za Marekani yalielekezwa Korea Kaskazini na kupiga chochote walichokuwa wanakiona kinafaa kupigwa. Hakika vita hivi vingekuwa vimetokea Ulaya, basi wangeita Third World War. Hapa Wachina walitoa onyo kali kwamba Wamarekani wasithubutu ama wasisogee mbele zaidi, maana watakuwa wamevuka mstari mwekundu. Lakini jemedari mkuu MacArthur hakujali maonyo haya na akayapuuzilia mbali. Wachina hawakuwa nyuma, hakika waliandaa jeshi lao na kujipanga tayari kwa kupambana na vikosi vya Marekani. Kuingilia kwa China katika awamu ya tatu kuanzia Novemba 1950, jeshi la China likaingia kati na kuwasukuma Wamarekani kusini tena na kuteka Seoul mara ya pili. Tarehe 3 Januari mwaka 1951, ndege za kijeshi za Umoja wa Kisovieti zilisaidia zikilinda anga nyuma ya mstari wa mapigano, lakini bila kuwashambulia Wamarekani juu ya eneo lao. Wakati wa Januari, wa China waliweza kusogea mbele ndani ya Korea Kusini, lakini walikwama kwa sababu walishindwa kupata mahitaji yao kutokana na nguvu ya Marekani angani. Tuangazie kurudi kwa hali ya awali. Katika awamu ya mwisho hadi Julai 1951, mashambulio ya kaskazini na kusini yalibadilishana na Wachina walirudishwa polepole hadi mpaka wa nyuzi 34 latitudo uliowahi kwa mpaka kabla ya vita. Marekani iliamua kuwasogeza mbele zaidi, na hii ni baada ya kugundua China wameongeza jeshi la watu 30,000, na hii ilikuwa ni kuashiria kwamba Wachina walikuwa wapo tayari kupambana tena. Hivyo Marekani waliona kuna haja kutafuta majadiliano ya kusimamisha vita. Mpaka kati ya Korea mbili ukilindwa na wanajeshi wa Marekani. Majadiliano yalianza tarehe 10 Julai mwaka 1951, yakaendelea hadi mwaka 1953. Muda wote vita iliendelea kwa njia ya mashambulizi kila upande, lakini kwa shabaha ya kushika maeneo yaliyowahi kwa upande mmoja au mwingine kabla ya vita, lakini kushikwa na adui kwa sasa. Tarehe 27 Julai mwaka 1953, mapatano ya kusimamisha vita yalifikiwa pande zote. Eneo lenye upana wa kilomita 4 pande zote mbili za mstari wa latitudo ya 38 lilitangazwa kuwa ukanda usio na jeshi. Leo hii Korea hamwogopi Marekani tena, anatumia makombora anavyotaka bila kuogopa chochote kile. Tayari ametupa makombora 16 tangu ameanza majaribio hayo. Hata hivyo, Japani hataki vita. Marekani ikiongozwa na Donald Trump amekosa ushawishi wa kuishambulia Korea Kaskazini. Sasa amekuja na mbinu ya kumwekea vikwazo Korea Kaskazini, kuona kwamba kama ataweza kuacha kutengeneza makombora hayo. Lakini bado Korea Kaskazini ni sikio lililokufa halisikii dawa. No. Japani hataki vita na mataifa mengine, pia hawataki kuona tena vita vikitokea katika ukanda huo. Kifupi, dunia imechoka na vita pia, lakini anaona njia pekee ya kumshinda adui ni vita. Kuingia kwa Marekani Korea Kaskazini Yalikuwa ni makosa ya kiufundi. Kuingia kwa majeshi ya Marekani na washirika wake ndani ya nchi ya Korea Kaskazini yalikuwa ni makosa tu ya kiufundi ya makamanda wa vikosi vya Marekani ambao hawakutii maagizo waliopewa na rais wao Harry Truman alipoagiza kwamba wasiingie kijeshi ndani ya Korea Kaskazini zaidi ya kuwaondoa tu majeshi ya Korea Kaskazini toka ndani ya mipaka ya Korea Kusini. Kwa uhakika zaidi, hebu msome Rais Harry Truman kwenye maelezo yake juu ya kupinga kupanua vita ile kwa kuchelea kuzichokoza China na Urusi. Hivyo basi kutotii maagizo ya rais wao ndiko kulikopelekea kuichokonoa China na kulazimika kupokea kichapo kikali kilichowarejesha nyuma mpaka nje ya mipaka ya Korea Kaskazini. Kuingia kwa nchi ya China kwenye vita ile hakukuwa na lengo la kuteka Korea Kusini, bali ni kuyaondoa majeshi ya Marekani na washirika wake ndani ya mipaka ya Korea Kaskazini. Ni vyema pia kupitia takwimu ya vikosi vya jeshi la China lililoshiriki kuyaondoa majeshi ya washirika ili kujiridhisha kwamba lengo la China lilikuwa nini. Labda nihitimishe kwa kusema kwamba kama vile Marekani ilivyosalimu amri kwa Russia nchini Syria, ndivyo hivyo hivyo itakavyolazimika kusalimu amri kwa Korea Kaskazini kwa sababu ya China na Urusi, maana ndio washirika wake wakubwa wa Korea Kaskazini. Unapoona leo Korea Kaskazini anatengeneza makombora, tambua kwamba msaada mkubwa anapata kutoka China na Urusi, maana wale ndio washirika wake wakubwa tena wa muda mrefu sana. Labda pia tujuzane kwamba Marekani na Urusi ndizo zilizoshiriki kuigawa Korea moja kuwa mbili mara tu Korea ilipopata uhuru wake. Hivyo basi kitendo cha Korea Kaskazini kuivamia Korea Kusini kilikuwa na lengo kuu la kuziunganisha Korea mbili kwenda kuwa moja. Korea Kaskazini mpaka sasa haijaridhishwa kwa taifa lao la Korea kumegwa mapande mawili na mabeberu na kufanywa kuwa nchi mbili hasimu. Wao wanapigana uwepo wa Korea moja kama ilivyokuwa kwenye harakati za kupigania uhuru wao, kwamba Korea Kaskazini ina maslahi makubwa kiuchumi kwa China kama vile ilivyo Syria kwa Russia. Hivyo basi ili Marekani iweze kuingia vitani na Korea Kaskazini, sharti kwanza iishinde nguvu China, na wakati haitowezekana kwa sasa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.